Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumanne ya Juni 28 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuhitimishwa Juni 29 kwa michezo nane kuchezwa katika viwanja tofauti, huku michezo yote ikichezwa muda mmoja wa saa 10 kamili jioni, huku vita kubwa ikisalia katika nafasi ya kushuka daraja. Michezo ya kutazamwa zaidi kesho itakuwa baina ya Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prison, Azam FC wakicheza na Biashara United, huku Mtibwa Sugar wakipepetuana na Yanga, huku mapema hapo jana rais wa FIFA Gianni Infantino akiipongeza Yanga kutoa ubingwa msimu huu wa mwaka 2021-22. Nahodha wa zamani wa Manchester City Fernandinho amerejea kwenye klabu yake ya zamani ya Atletico Paranaense ya kwao Brazil kwa kusaini kandarasi ya miaka 2 baada ya kuondoka miaka 17 iliyopita na kujiunga na klabu ya Shakhtar Donetsk ya nchini Ukraine. Fernandinho mwenye umri wa miaka 37 anajiunga na mkufunzi wa zamani wa Chelsea na timu ya Brazil Luiz Felipe Scolari Big Phil, huku ndani ya Manchester City akicheza michezo 383 na kufunga magoli 26 huku akitoa pasi za usaidizi wa magoli 33 akitoa makombe 14 yakiwemo mataji matano ya EPL. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali la jana lililouliza klabu ya Manchester United ilishinda mataji matatu yani treble ulikuwa msimu gani? Na jibu ni kwamba Manchester United ilitoa makombe matatu yani treble msimu 1998-99. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya Simba iliivua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika klabu ya Zamalek ya Masri msimu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye Dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya wazi ya tenis ya Wimbledon maarufu kama Wimbledon Open kwa mwaka 2022 inaingia kwa siku ya pili, huku michezo ya kuvutia leo zaidi, bingwa mara saba michuano hiyo Serena Williams atapambana na Mfaransa Harmon Tan. Iga Swiatek anayekamata nafasi ya kwanza kwa ubora wa viwango kwa upande wa wanawake atapambana na Mfaransa Jana Feti, huku Francisco Cerundolo wa Argentina akipambana na Rafael Nadal. Michezo ya hapo jana, nyota Emma Raducanu, Andy Murray na Novak Djokovic walisonga mbele kwenye hatua inayofuata baada ya kupata ushindi kwenye michezo ya hatua ya awali. Pambano la masumbwi la kugombea mikanda ya WBA Super, WBC, IBF na WBO baina ya mabondia Saul Canelo Alvarez dhidi ya mpinzani wake Gennady Golovkin linalotarajiwa kuchezwa Septemba 17 mwaka 2022. Vita ya maneno imezidi kuongezeka kwa mabondia hao. Pambano hilo litakalokuwa la tatu tangu pambane miaka 4 nyuma. Mkazakhstan Golovkin mwenye umri wa miaka 40 amesema Canelo amekuwa akimkimbia, huku Mexico Canelo Alvarez akimtuhumu mpinzani wake kuhamishia vita binafsi ya pambano hilo kwenye maisha yake, tofauti na kuzungumzia pambano hilo. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya rekodi mbalimbali zilizowekwa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Bwana, mpaka hivi sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeshuhudia hat-trick mbili tu katika raundi 29 ambazo zimekwisha chezwa mpaka hivi sasa. Namba ya ufungaji wa mabao msimu huu ni kama imeshuka kwa sababu hata kwa mujibu wa takwimu kwenye kila mchezo kuna wastani wa kufungwa bao 1.97 ukitajwa kwamba ni wastani wa chini sana, na hata kwenye eneo zima la watu wanaotengeneza nafasi za kufunga kumeonekana kidogo kuwa kuna shida, kwa sababu mtu ambaye anaongoza kwa kutoa pasi nyingi za magoli kwa maana ya assist ana jumla ya assist sita ambaye ni Laurent Lusajo ambaye naye pia vile vile ni mshambuliaji kwenye eneo la namba 10 pamoja na namba 8. Linatajwa kwamba tumekosa watu ambao wamekuwa kuna ubora wa hali ya juu kwa msimu. Jeremia Juma pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya ndio wachezaji ambao wamefunga hizo hat-trick mpaka hivi sasa, lakini Fiston Mayele pamoja na Laurent Lusajo lakini pia na George Mpole ndio wachezaji ambao wamefunga walau mabao kuanzia 10 kwenda juu. Kwa hiyo uhaba wa mabao umekuwa mkubwa sana kwa msimu huu.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo, na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwenye la EastAfricaTV.